Shukuru Mungu kwa jioni njema ambayo tunaendelea na semina yetu nzuri yenye nguvu za Mungu. Haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi kwa kukupa kibali cha kuja kwenye semina nzuri. Haleluya. Amen. Tunaingia kwenye uimbaji wa kwaya. Ninaomba niseme ratiba ili tuweke vizuri. Tutaanza na kwaya ya TAG Ukombozi, alafu namba 2 Gofana, namba 3 Revival Mjini Kati, namba 4 kwaya Mhubiri Msange, namba 5 kwaya ya Mabalozi.
Hey, haleluya! Wewe ni Mungu mtakatifu, hakuna zaidi yako. Ni wewe Mungu uliyeviumba vitu vyote vya baharini na angani, wanyama mwituni ni wewe uliwafanya, hata pumzi tulionao ni wewe ulitupa Jehova. Ndio maana tunakutukuza na kuinua. Haleluya!
Makofi. Haleluya.
Tuseme nini? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Kwa nini Mungu tusikurudishie utukufu wako Baba? Hey Yahweh, hey Baba, hey Yesu, umefanya, umetenda, umefanya, usifiwe.
Hakika Mungu amesikia sauti ya maombi yangu. Hakika Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Hakika Mungu amesikia sauti ya maombi yangu. Hakika Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana.
Ulisema mkono wako Baba sio mfupi kuokoa, e Yesu. Ulisema sikio lako sio zito kusikia, e Yesu. Nami nasema asante Yesu, umenilinda na watesi wangu, oh Baba. Nami nasema asante Yesu, umenilinda na watesi wangu, oh Baba.
Nina kila sababu ya kukutukuza Yawe, nina kila sababu ya kukutukuza Yesu. Yale umefanya kwangu Yawe, siwezi kusahau wema wako Yesu wangu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Umetenda, umefanya, umetenda, umetenda. Usifiwe. Wewe peke yako wastahili. Yesu Kristo ametenda katika maisha yetu. Umefanya Yesu. Umefanya. Alelelelelele. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Umefanya, umefanya. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wewe Bwana.
Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa Mungu, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa Mungu.
Wokovu tumepata bure, neema imeshuka bure, hayumo tena kaburini, ameshinda kifo na mauti. Je, ni nani aliye kama huyu Yesu?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nawasalimia kwa jina la Yesu lipitalo majina yote.
I greet you all in the name of Jesus.
Wangapi wanayo furaha jioni ya leo?
How many of you are you happy?
Tunashukuru kwa ajili ya semina ya moto wa uamsho.
We thank God for this seminar of motto, the revival motto.
Asante sana.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Nimeona nitumie muda huu
To use this opportunity
maana watu wanashindwa kukaa vizuri, wanaangalia angalia tufahamiane.
because people are looking here and there. They want to know each other.
Semina tulianza tangu Jumapili
We have started since Sunday.
na tuliendelea mpaka jana,
Even yesterday we were here.
na tuna mhubiri wetu mwinjilisti wa kitaifa
And we have our preacher, the national preacher.
Mama Nyagawa. Naomba usimame upunge mkono mhubiri wetu.
You may stand and wave your hands.
Nafikiri tunampenda sana.
I think we love her.
Amina.
Amen.
Na leo katika nyumba ya Mungu
And today here in the house of the Lord,
na marafiki zangu ambao tumewangoja kwa muda mrefu,
we have our friends which we have waited for a long time.
tumewaombea sana.
We have been praying for you.
Sehemu inaitwa Magungumuka, karibu Yumbu kule,
We went somewhere to Magongomka.
tulienda kufanya kazi ya Mungu pia.
Yeah, we went to work for the Lord there.
Kwa sababu watakuwepo na watahubiri wenyewe,
Because they are here and they are going to preach today,
nitamwomba tu rafiki yangu Pastor Charles,
maybe may ask Pastor Charles to come.
rafiki yangu sana huyu,
This is the best friend of mine.
rafiki yangu, najisikia vizuri kwa yeye kuwepo hapa.
I feel good to see that he's here today.
Nimemtumaini kwa muda mrefu,
I have been waiting for a long time.
tumemwombea kwa muda mrefu,
We have been praying for you.
lakini leo amekanyaga madhabahu hii,
And today you are here in this pulpit.
na yeye ni kijana wa CAs.
This is a young guy of Jesus Christ.
Amina. Na amekuja na wenzake wengi.
He has come with a group of people, the servants of God.
Tulitarajia wawe wengi zaidi, lakini sababu zisizozuilika,
We expected to see more, but for unreasonable, but they have come this one.
lakini hao wamekuja kuwakilisha,
This year they have represent others.
na wao ni mwanzo tu,
This is just the beginning.
na watakuja tena na tena na tena.
They will come again and again and again.
Nimpe nafasi hii tu atusalimie,
Let me give opportunity to just greeting.
alafu baadaye atawatambulisha wenzake baadaye.
Then he will recognize others.
Salamu kwa jina la Bwana. I'm going to try this.
Yes.
Ni heshima kwetu yeye hapa. Asante Askofu. Ni kwa unyenyekevu na heshima kubwa kwetu kuungana nawe hapa kumwabudu Bwana.
Yeah. Absolutely. Right.
It is with great honor
Yaani ni heshima yangu mbele za Mungu
that we are able to come together as one family in Christ.
kuja pamoja kama familia katika Kristo Yesu.
Amen. For our district in Louisiana, I am over all of the youth and kids ministries for all of our churches.
Mimi kule Louisiana ni kiongozi wa vijana katika eneo letu pale.
And each of these pastors are over youth and kids as well in their churches.
Yeah, ni kiongozi wa jimbo, na hawa mnaona kila mmoja ni kiongozi kwenye eneo lake.
And the reason why we're here
Na sababu kwa nini tuko hapa
is through Speed the Light and our partnership with WorldServe.
ni kuongeza spidi katika swala la ufalme wa mbinguni.
Amen. Our students in our state raised over $100,000 US last year to help put wells in communities like yours.
Katika eneo lilokuwepo mwaka jana tulijaribu kujikusanya kupata chochote kwa ajili ya kusukuma mbele kazi ya ufalme wa mbinguni.
Amen. And so we're here for two reasons.
Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu kuu mbili.
I wanted my leaders to be able to see and get to know your community so that we can continue to help partner and serve you.
Tulitaka tuje na hawa rafiki zangu ili wajione kwa macho kila kinachoendelea hapa, ili tunapoendelea na mipango mingine basi wawe mashahidi wa kile kinachoendelea hapa.
Amen. Back home and share your story on the need and the way that we can love one another back for our people to join in the kingdom of God.
Kwa hiyo tunapoona hali yenu na utumishi wenu, tutarudisha taarifa huko kwetu kuwaeleza kitu gani tumekiona, ili tuone namna gani ya kupeleka mbele injili ya Yesu Kristo.
And so, do you want me to introduce him, our speaker?
Yes, you can introduce.
And so it is with great honor, Bishop, that we are here, and I am looking forward to all that God has for us.
Ni heshima yangu askofu kuwepo hapa. Kwa kweli najisikia vizuri kwa ajili ya kupeleka mbele ufalme mbinguni.
Amen. And so I would like to introduce our first preacher tonight. We have two today. One is Pastor Weston and Pastor Matthew. But Pastor Weston has been a pastor for the past over 10 years, and he has a word for you that I believe is from God.
Kuna wahubiri wawili ambao wako hapa, mmoja Pastor Weston ambaye amekuwa akitumika karibu miaka 10 na ambaye atakuwepo pia Pastor Matayo naye atakuwepo pamoja kwenye madhabahu jioni ya leo.
And if you could please welcome Pastor Weston to come bring the word.
Basi nimkaribishe Pastor Weston ili afike kuendelea na ujumbe.